Za wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika show ya kujiongeza na Mpesa, alafu unakwenda kumiliki mtaji kupitia SportPesa. Mambo ni rahisi sana. Mwenzangu ni Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela.
Naam, hapa ndio kwenye maisha ya ushindi, au sio?
Maisha ya mafanikio tunasema.
Sehemu ambayo unaweza ukajiongeza kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Lakini mwanzo wetu huwa tunamshuhudia mshindi wetu akikabidhiwa TVS King Deluxe.
Kwa mara ya kwanza kabisa timu ya ushindi imefika mkoa wa Rukwa. Hapa ni Sumbawanga. Tupo tayari kabisa kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu Bwana Gerard Christopher bajaji aina ya TVS King Deluxe. Ni mwendo wa kujiongeza na Mpesa, alafu unakwenda kumiliki mtaji kupitia SportPesa.
Niliweka salio ya kawaida kwanza, nikatuma neno game, likaja, lilivyokuja kuna namba pale, walikuja wakaniambia kwamba umekubali, nikakubali. Baada hapo nilirushiwa namba ambazo za wahudumu, nikawapigia. Kweli wahudumu wa SportPesa wako vizuri, walinielekeza safi.
Hebu nipe story kidogo, ile siku unapigiwa simu ya ushindi kwamba Gerard umejishindia TVS King Deluxe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na nani?
Nilikuwa naloweka mashine, nilikuwa naloweka mahindi. Nikabaki na shangaa. Wakasema basi ongea na Hassan Kesi mchezaji wa Yanga. Muda huo huo Hassan Kesi akaniambia mimi nakuthibitishia kauli hii, umeshinda bajaji. Kwa baada ya hapo ndo kuna mtangazaji alinipigia kwa baadaye akaanza kukusanya taarifa zangu.
Gerard, mtu wa kwanza kumpatia taarifa alikuwa ni nani na alizipokeaje?
Mtu wa kwanza kumpatia hizi taarifa alikuwa ni mama yangu mzazi, kwa sababu mama yangu mzazi alikuwa ashapinga huu mchezo tusio tunacheza, lakini mimi nilikuwa nacheza kimya kimya. Mimi nilikuwa niko lazi, sina hela, niweke simu, mtu anipe hela ni beti. Baada ya hapo ndo akafata kaka yangu. Alikuja siku hiyo hiyo usiku kutoka huko, yeye anasaga Bangwe. Akaja moja kwa moja paka kule ninakoishi, akasema kweli dogo hongera sana. Tukapeana pale tano, akasema haya ndio mafanikio. Mtu mwingine ndo ndugu na majamaa, nikawa nawapigia simu, nimeshinda bajaji, nimeshinda bajaji. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa ana saluni, akasema hivi kwamba hawezi kukupa we bajaji, unawajua wale wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Hakuamini. Pale pale kwenye saluni nilipiga honi kubwa sana. Alichoka akafunga na saluni, akaondoka kwanza. Ndio akarudi akaniambia, mwanangu kumbe ni kweli.
Nampongeza sana mshindi wetu ambaye amekabidhiwa TVS King Deluxe. Wewe ambaye hujafanikiwa kushinda, nafasi bado ipo ya kutosha. Bashiri tu na timu ya ushindi. Mpango mzima kwanza ni kujisajili. Unasogea kwenye uwanja wa message kupitia simu yako, unaandika neno game, unatuma kwenda namba yetu ya ushindi ambayo ni 15888. Hapo hapo unapokea ujumbe unaokutaka utume neno kubali. Yes, tuma neno kubali. Umepokea namba zako sambamba na namba za siri. Ama hakika umefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi. Karibu sana SportPesa.
Mpango mzima ni kuweka pesa kwenye waleti yako ya SportPesa kupitia Mpesa. Ni rahisi sana. Namba ya biashara 150888. Lakini pia kumbukumbu namba ya kampuni yetu ya SportPesa ni 888. Sawa kabisa na kuandika neno SportPesa.
Kabla hujaanza kucheza na timu ya ushindi, ni lazima kwanza upate orodha ya mechi za leo ili utupie ubashiri wako. Kuipata ni rahisi sana. Unasogea tena kwenye uwanja wa message kupitia hiyo hiyo simu yako, unatuma neno football kwenda 15888. Hapo unakutana na orodha ya mechi za leo, lakini pia unaweza ukaifuatilia kupitia magazeti ya ushindi ambapo ni gazeti la Mwananchi, Nipashe, The Citizen, Champion sambamba na Mwanaspoti. Unakutana na orodha ya mechi za leo pia. Kazi kwako kutupia ubashiri wako, na hizi ndio njia nne ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukafurahia maisha.
Njia za kumiliki mtaji TVS King Deluxe inakuhusu. Njia ya kwanza na rahisi ni ya kutumia ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS. Lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.sportpesa.co.tz au ukapakua ama kuidownload application yetu ya SportPesa ambayo unaweza kuipata kwenye tovuti yetu hiyo hiyo. Njia rahisi na ya mwisho ni ya kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Maisha ya kwenye biashara hivi sasa, Happiness Wandela, pesa ni M-Pesa.
Ni M-Pesa.
Kwa majina naitwa Roy Meja Ndaba, mfanyakazi kutoka Puma NM Company Limited. Natoa huduma hizi za ununuzi wa mafuta kwa mteja yote ambaye anaweza kutumia M-Pesa au kwa pesa taslim. Nimeweka huduma M-Pesa kwa sababu moja ni upande wa security za pesa, lakini pia yanipa kumbukumbu zangu katika ukusanyaji wangu wa mahesabu.
Sawa kabisa Gibebe, lakini kwenye manunuzi ya bidhaa za kila siku, mahitaji ya nyumbani, ukiwa kwenye biashara zako, pesa ni M-Pesa.
Naam. Ni M-Pesa.
Mimi naitwa Innocent Benedict Beresero, ni mteja wa NM Petroli kituo cha Puma External. Huwa naweka sana mafuta hapa na huwa mara nyingi nalipa kwa keshi, lakini mara nyingi napendelea sana kwa kutumia mtandao, maana ni vizuri zaidi na ni kwa usalama vizuri zaidi. Maana kubeba pesa nako ni athari. Lakini kwa kutumia mtandao ni vizuri, ukija hapo unaweka mafuta na tuma kwa mtandao, nanunua oil kwa mtandao. Saa ingine kwa keshi, kama una keshi, una hela, mtandao unayo hela, unatuma kwa mtandao, inakuwa ni vizuri zaidi.
Na sasa tunaenda kupata mshindi wetu wa leo. Nachezesha draw moja kwa moja tupate mshindi wa leo wa Jiongeze na M-Pesa, Shinda na SportPesa. Naam, mshindi wetu wa leo ni nambari 0757621097. Ngoja tumpigie simu ili tuweze kuwasiliana naye.
140.
Halo, habari yako? Unazungumza na Edo Kumwembe kutoka SportPesa. Sijui ni nani mwenzangu naitwa?
Unaongea na John.
James nani? Na kutokea wapi?
Naitwa John Mawela.
John Mawela.
Mimi niko Rukwa.
Uko Rukwa? Unafanya kazi gani John?
Mimi ni mkulima tu.
Ni mkulima. Basi John, naweza nikakwambia umejishindia bajaji katika shindano la Jiongeze na M-Pesa na Shinda na SportPesa.
Ndio.
Sawa?
Sawa, nakusikia.
Umejishindia bajaji katika shindano la Jiongeze na M-Pesa na Shinda na SportPesa. Tutawasiliana na wewe baada ya muda mfupi.
Asante.
Okay, asante asante. Hongera sana mshindi wetu Bwana John Mawela kutoka pale Rukwa. Na mtazamaji, una nafasi ya kuendelea kujishindia bajaji. Weka tu pesa zako katika mtandao wa Vodacom, alafu cheza na SportPesa kwa ajili ya kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kushinda katika siku za usoni kama alivyojishindia Bwana John Mawela.
Ebana, jambo kubwa kwenye maisha ya ushindi kwa siku ya leo pia tunazungumzia
Jackpot ya kimataifa.
Jackpot inayotikisa hivi sasa imesogea zaidi ya wiki iliyopita. Tazama hapo kwenye skrini yako namna ambavyo mpunga unatamanisha.
Tunasema mpunga umenona huo.
Mpunga unaridhisha. Ukitupia ubashiri wako kwa timu zako 13 ukashinda, basi kitita chote kinakuhusu.
13.
Kazi kwako.
Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukamkaribisha rafiki yako akajisajili akabeti na timu ya ushindi SportPesa, ukajipatia shilingi ngapi Gibebe?
Shilingi 2,000 ya ushindi. Na hiyo ni kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja tu, kama umealika watu watano nakuaje?
Yes. 10,000 hiyo.
10,000 na kuhusu. Ni rahisi sana. Unamtambulisha, inabidi aandike neno rafiki na kutuma kwenda namba ya ushindi 15888.
Naam, timu ya ushindi ndio tunahitimisha kwa siku ya leo.
Tunafika tamati kwa siku ya leo.
Kabisa. Huyo ni Happiness Wandela, mimi ni Frank Charles Gibebe.
Nikukumbushe tu kwamba ukicheza mara nyingi unajiongezea nafasi ya kujinyakulia TVS King Deluxe.
Siku ya Jumatatu tutakuwa hapa na kuna mshindi mwingine ataondoka TVS King Deluxe na kumiliki.
Asante na mtaji.